Shuhudiwa mapema leo Ijumaa asubuhi kabla ya mechi ya kusisimua kati ya Kenya na Madagascar. Maelfu ya mashabiki wakielekea kwenye uwanja wa Kasarani kushuhudia Harambee Stars ikichuana na Madagascar. Idara ya polisi ya kitaifa Alhamisi jioni ilitoa tahadhari ya usafiri nchi nzima ili kupunguza msongamano na kuhakikisha usalama nchini.
Ndiyo ilikuwa hali kwenye barabara ya Thika Ijumaa mchana. Shughuli za uchukuzi zikitatizika huku barabara zikifungwa kabla ya mechi ya kusisimua kati ya Kenya na Madagascar ugani Kasarani. Kufuatia taarifa ya idara ya polisi ya kitaifa Alhamisi jioni iliyotoa tahadhari kali ya usafiri nchi nzima ili kupunguza msongamano na kuhakikisha usalama nchini, maafisa wa polisi walionekana kushika doria katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Maelfu ya mashabiki nao wakijitokeza kuelekea ugani Kasarani kushuhudia Harambee Stars ikimenyana na Madagascar. Akikiri msongamano mkubwa ulioshuhudiwa jijini, katibu wa usalama Raymond Omollo ametetea kufungwa kwa barabara, akisema kuwa kufungwa huko ni njia moja ya kuimarisha usalama wa mashabiki na wananchi kabla ya mechi hiyo.
And up to this point in time, we have made adjustments where there were gaps in terms of security. Of course, that has also come with a bit of inconvenience. You've spoken to the challenge of traffic in terms of trying to control traffic that gets to Kasarani. But it's necessary because we are not just looking at CHAN tournament alone. We are planning and preparing to host the AFCON in 2027.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.